Mstari ule wa 11 na wa 12. Leo ndio tutasoma hapo kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wake wa 11 na wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza somo letu la meza ya Bwana, na kwa kuwa somo hili tumeanza nalo toka huko nyuma, kesho siku ya Jumapili tutashiriki meza ya Bwana. Kwa hiyo kesho kutakuwa na hiyo, na somo litakuwa tunamalizia kile ambacho Mungu aliwaambia baba zetu kwamba wanapomla huyo kondoo wawe na vitu gani. Kwa hiyo tumekuwa tukifuatilia kimoja kimoja na kuipata tafsiri yake. Leo tunasoma habari za huo mstari wa 11 na wa 12, kitabu hicho cha Kutoka sura ya 12. Sura hiyo ya 12 ya kitabu cha Kutoka, basi mstari wa 11 unaeleza hivi: tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Nitarudia tena, mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka. Ni Pasaka ya Bwana. Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona huku nyuma habari ya maelekezo ya Mungu kuhusiana na yule mwanakondoo ambao Biblia hapa inaendelea kutusimulia habari zake, ya kwamba Mungu alipowaagiza Waisraeli kwamba kila familia ya Waisraeli, ili Mungu aweze kuwakomboa, awatoe kwa Farao, awaondoe kwenye yale mateso. Hapo Mungu akaagiza kwamba kila familia ya Waisraeli wawe na kondoo. Tumesoma huko nyuma kwamba mwenye sifa ya umri wa mwaka mmoja, lakini asiyekuwa na doa lolote na wala asiwe na upungufu katika maumbile yake. Sasa tukaona jinsi ambavyo Mungu alielekeza, akasema watamchinja, sio wa kufuga, na kama kumchinja basi watamla. Tukaona vile ambavyo mapishi aliyoyaelekeza, akasema huyu kondoo sio wa kula mbichi wala wa kutokosa majini, bali ni wa kuoka.
Tulipoona neno kuoka na neno kula, basi tukalitafutia maana yake kwamba maana yake nini? Kwa nini asitokoswe kwenye maji? Kwa nini asiliwe mbichi? Na akaagizwa aliwe aliyechomwa. Tukaangalia maana ya kuoka, lakini tuliangalia maana ya kula. Tukaangalia pia Mungu akawaambia watamla pamoja na mkate usiotiwa chachu. Tukaangalia hiyo maana ya mkate ule na chachu yake. Lakini tukaangalia jana kwamba Mungu akasema pamoja na kumla huyo kondoo, lakini watamla pia wakiwa na mboga zenye uchungu. Mboga zenye uchungu ikawa ni pamoja na ile kondoo pamoja na ule mkate. Jana hiyo tuliangalia mboga zenye uchungu maana yake nini, si ndio wapendwa? Asa leo tunaangalia hiyo mistari ambayo imeeleza kwamba Mungu akasema kwamba mtakapokuwa mnamla huyo kondoo, nyama yake iliyookwa pamoja na huo mkate pamoja na mboga zenye uchungu, lakini Mungu akasema kwamba mtamla mkiwa hivi. Imeeleza hivi, nanyi mtamla hivi. Yaani akawaelekeza kwamba wao wawe na mfumo gani, wawe wamekaaje. Sasa hapo sio mkate tena, wala sio ile mboga yenye uchungu, wala sio nini kingine isipokuwa wao. Unajua, nimejifunza kwamba katika tamaduni za makabila yetu tulionayo, kuna mifumo ya kula. Yaani mtu anapoenda kwenye chakula, kama ni mezani au si wapi panapoandaliwa, kuna mifumo. Nimejaribu kutembea makabila mbalimbali, nikajifunza kwamba kumbe mtu mwenyewe anayekwenda kula huwa ana mkao wake. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda kwa Wahaya wenzetu wale Wahaya, ile namna ile chakula chao sio kile ambacho sisi tunakula huku. Hata kama tunakula, lakini nimegundua kwamba mapishi yake sio yale wanaopika kule. Ukienda kwa Wahaya, ile ndizi yao wanayokula, kwanza unakuta wao wana ndizi aina nyingi, halafu wao unawakuta wanasema kuna aina fulani ambayo wao wanaipendelea, ambayo pengine sisi huku pengine ikija au kipikiwa au kitengenezewa inaweza isiwe sawa vile tulivyozoea sisi. Lakini kingine nilichojifunza kwa Wahaya kwamba mapishi yao sio sawa na sisi huku. Sisi hata kama mtu anasema amepika ndizi, lakini unakuta ndizi inavyopikwa huku sio sawa na wao. Wao nao wana namna yao. Nilipoenda mimi nikajikuta nimeshindwa kula kwa sababu ile mapishi yao, nikaona mbona mmekosea, nikaona mbona hamjakoroga vizuri. Wakasema hii ndio namna ya Kihaya. Kwa hiyo ile namna halisi kabisa ya Kihaya, hata kama wewe unasema umepika ndizi na unakula, lakini sio ile namna ya kule. Lakini nikajifunza jambo jingine kwamba je, unapokwenda kula, unapokuwa unakula unafanyaje? Unakaa mkao gani? Nikagundua wenzetu wana mkao, sio sisi unakuta eti tunakaa kwenye meza, unakuwa na hiyo meza kwenye kiti kilichoinuka hivi, sijui unakula hivi yaani nikaona ni tofauti. Wenzetu utamaduni walionao ni wa kukaa chini chini kabisa pale sakafuni pale, na kinachotandikwa pale wanatandika ile majani ya migomba, ndio wanaweka hapo, ndio wanamwagia chakula chao hapo, alafu wanainama hapo, nainama, unaanza kula namna hiyo. Sasa nikaona kwetu hii Wasukuma hatuwezi kula namna hii. Kwa hiyo nikagundua kwamba inaonyesha hata mavazi ya namna ya kula, kwamba unapokwenda kwenye chakula pale inabidi uvae mvao fulani. Unaenda pale unakuwa umevaa mavazi maalum. Nikaona kumbe mpaka kwenye chakula kuna mavazi yake. Kuna mavazi yake.
Kwa hiyo nimegundua kwamba kwenye makabila yetu haya unakuta kuna desturi hata za ulaji. Sasa leo tunajifunza kwamba Mungu anawaeleza Waisraeli kwamba mnapokwenda kula hiyo nyama choma ikiwa na ule mkate, ikiwa na ile mboga ya majani, sijui namna gani, lakini mtakuwa mmekaaje? Yaani nyie mmevaaje? Yaani unakuta pale tunaona Mungu akawaelekeza wawe wana mavazi maalum. Na ndio maana tunaona pale katika maandiko yale inasema, nanyi mtamla hivi, mtakuwa mmefunga viatu miguuni kwenu. Yaani sio kuvua viatu, unakuwa umevaa viatu. Haya, anasema hapa kiunoni, hii mavazi yale unakuwa umefunga mkanda, kunakuwa na mkanda. Anasema mkanda kiunoni. Haya, kingine anasema mkononi mwako wakati unakula unakuwa na fimbo. Sasa fimbo ile ilikuwa na mkao wake. Sasa unaona jinsi ambavyo Mungu anawaelekeza, na nikaa nafuatilia nikagundua kwamba hakukuwa na ruhusa ya kukaa kwenye kiti au kukaa chini wakati unakula. Anasema mnakula wima, mnakula wima. Yaani ni mtu ambaye ni kama unajiandaa kuondoka safari. Maana viatu, mkanda uko pale, fimbo mkononi, sijui na mavazi ya namna gani. Unakuta Mungu ameelekeza pale kwamba nanyi mtamla hivi. Kwa hiyo nikajiuliza sana, kwa nini hii? Ni lazima tujifunze kwa nini Mungu aliwaambia wawe na kiatu mguuni, kwa nini Mungu aliwaambia wawe wamefunga viuno vyao, kwa nini Mungu aliwaambia wawe na fimbo mkononi na maelekezo mengine. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo hata leo tunaposhiriki meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo tunaposhiriki meza ya Bwana, hivi vitu ni lazima tuvijue maana yake nini na leo ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haya wapendwa, ndiyo maelekezo ya meza ya Bwana. Ninajifunza habari hiyo kwamba tunashiriki meza ya Bwana lakini hatujui maana yake, hatujui tafsiri yake. Tunakula vitu ambavyo hatujajifunza. Ni kama vile Yesu alivyomwambia yule mwanamke kwamba ninyi wa Samaria mnapodai kuabudu pale mlimani, ninyi mnaabudu msichokijua. Ni kweli kwamba kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya kwa Bwana lakini hatujui maana yake. Sasa kwa nini tusijue? Hata kama tulianza kwa kutokujua, lakini ni lazima tufike mahali sasa tujue maana yake ni nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hii maana ya viatu ipo, hii maana ya mshipi kiunoni ipo, hii maana ya fimbo mkononi ipo. Sasa hili ndio somo letu la leo. Hebu tuone tafsiri ya neno hili kwamba je, hii fimbo mkononi maana yake nini? Mkanda kiunoni maana yake nini? Na hiyo viatu miguuni maana yake nini? Kwa sababu haya ndiyo mambo ambayo Mungu aliwaambia wana wa Israeli, akawaambia kwamba nanyi mtamla huyo kondoo mkiwa hivi. Imeandikwa nanyi mtamla hivi, mtakuwa mmevaa viatu miguuni, mtakuwa mmefunga nani mkanda kiunoni, mtakuwa mmeshika fimbo mikononi mwenu. Sasa hebu twende tuone tafsiri ya viatu, tafsiri ya na mkanda kiunoni na tafsiri ya ile fimbo mkononi. Katika Waefeso sura ya 6, Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 10 hadi wa 18. Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 10 hadi wa 18. Tunatafuta tafsiri ya hiyo kiatu, huo mkanda kiunoni na fimbo mkononi. Tusome hiyo mistari. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 18. Biblia inasema hivi: Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Narudia huo mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi, mstari wa 14, basi simameni hali mmejifunga kweli wapi? Viunoni. Naona kiuno kinatajwa hapo. Hali mmejifunga kweli viunoni, na kuvaa dirii ya haki wapi? Kifuani, na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya hayo yote, mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Paulo anawaandikia wa Efeso habari ya lugha ya kijeshi. Maana nilipokuwa nafuatilia nikagundua kwamba lugha hii ambayo Mungu aliwaambia baba zetu kwa habari ya kumla mwanakondoo ni lugha kumbe ni ya kijeshi. Ni lugha ya kijeshi. Ni matamko ya kiaskari. Unajua, ninajifunza kwamba Biblia hii ina lugha za aina nyingi. Kuna lugha za kifalme, kuna lugha za kibiashara, kuna lugha za kiuchumi, kuna lugha za kijeshi, kuna lugha za hivi. Kwa hiyo unaangalia kwamba unaposoma habari uone kwamba je, haya maelezo yanatamkwa kwa watu wa hali gani? Sasa Mungu alipokuwa anazungumza na hao baba zetu, akawa anawatamkia sasa kwamba ninyi ni watu wangu niliowachagua, nimewaweka sasa si kwa ajili ya kula tu, bali ni kwa ajili ya kazi ya Mungu pia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, alipokuwa anawaambia habari ya miguu yao ni lazima iwe na viatu, ni lazima viuno vyao viwe vimekazwa kwa mshipi au mkanda. Haya, mikononi mwao wawe na silaha maalum. Anatumia neno fimbo. Anasema nyie ni maaskari. Sasa tunapochukua maelezo haya ya Agano la Kale tunayaleta kwenye Agano Jipya, nikagundua jinsi ambavyo Paulo aliwaandikia Waefeso. Anawaandaa kwamba wao ni maaskari, na askari huwa ana mavazi yake. Jamani, tunapoenda kwa majeshi yetu ya nchi yetu Tanzania, unaweza ukaona jinsi ambavyo majeshi yetu ya nchi, kuna jeshi la polisi, kuna jeshi la magereza, kuna jeshi la wananchi, kuna jeshi la kujenga nchi, kuna jeshi la majini, kuna jeshi la hivi, la zimamoto, sina majeshi mengi. Sasa ukikuta wale watu Mfumo wao ukikuta kila jeshi, na ndio maana unaweza ukaona tunawatambua kwa sababu ya mavazi walionayo. Ili uweze kujua huyu ni polisi, ni lazima uangalie mavazi yake yakoje. Ili uweze kujua huyu ni askari, huyu ni wa jeshi la wananchi, uangalie mavazi yake yana muundo tofauti. Ili ujue kwamba huyu ni askari wa magereza, ni lazima ujue, uone mavazi yake yakoje. Huyu, ili uweze kuona hili ni jeshi la zimamoto, ni lazima uone jinsi ambavyo mavazi yake yalivyo. Kwa hiyo nikajifunza kwamba hii lugha aliyoisema au aliyoitamka Mungu kwa baba zetu wale wakati anawakabidhi ushirika wa meza ya Bwana, alitumia lugha ya kijeshi akiwaandaa kwamba wao walivyookolewa ni watu ambao sasa ni maaskari. Unajua maisha yetu wapendwa, sisi ni maaskari, si ndio wapendwa? Yaani sisi ni maaskari ambao ukweli ni kwamba ni lazima tulifahamu hili ya kwamba maisha yetu hapa tulipo, kila mmoja ni kama askari walioko wa duniani. Tanzania hii haiishi hivi hivi, ila ina makundi ya watu ambao wanaitwa maaskari, na ndio maana imewagawanya kundi la jeshi la hivi, jeshi la hivi, jeshi la hivi. Sasa lugha hii ambayo imeandikwa kwenye meza ya Bwana pale, hii ni lugha ya kijeshi, hii ni lugha ya kiaskari ambayo Mungu anawaambia watu wangu, mnapokula huyu nyama imeokwa, mnaunganisha na mkate na pamoja na mboga zenye uchungu, huo ni mlo. Lakini unapokuwa unakula umevaaje? Ndipo anawaeleza, anasema viatu mguuni. Na ukifuatilia inaonyesha kwamba viatu vile, wapendwa, ukienda maaskari wenzetu wana viatu maalum kabisa ambavyo havivaliwi na watu wa kawaida. Watu wa kawaida akina sisi wengine hauwezi ukavaa viatu vya kiaskari, wana viatu vyao maalum. Haya, anasema uvae mkanda kiunoni, kiuno chako kiwe kimefungwa na mkanda maalum. Ukiangalia mikanda yetu sisi wengine tunatumia mikanda, lakini mikanda yetu sisi wengine ni hii mikanda tu ya kukaza suruali yako, labda ikaze isiteremke, isianguke au isifanyeje. Haya, sijui kama ni gauni, na nyewe wamama mna mikanda yenu. Lakini ukiangalia mikanda ile ya maaskari inakuwa ni maalum kweli kweli, na hiyo mikanda haivaliwi tu na wengine wa kawaida, inakuwa na muundo wake na inafungwa mahali maalum. Sio wengine wanaweza kukuta tunafunga nani kiunoni, lakini unaweza ukaona wao wanafunga juu pale kwenye kitovu pale. Hiyo ndio mkanda unapita unazunguka hivi. Sasa unajiuliza kwamba wenzetu kwa nini wanafunga hapo juu? Kwa nini wasifunge kiunoni kama wengine? Wao wana maana yao kwamba ule mkanda una maana yake. Haya, Biblia inazungumza inasema kwamba wanapoendelea kula, sasa sio walikuwa na kulaje, lakini wanaambiwa kwamba uwe na fimbo mkononi mwako. Wapendwa, hii ni lugha ya kiaskari. Kwa maana ipi? Labda tusome katika hiyo Wakorinto wa kwanza sura ile ya tatu, sura ya tatu mstari ule wa 9. Biblia inazungumzia habari. Paulo anaandika kwa Wakorinto, anasema kwa nini wameambiwa wawe na viatu miguuni, wawe na mshipi kiunoni na fimbo mkononi. Tusome hiyo Wakorinto wa kwanza sura hiyo ya tatu, sura hiyo ya tatu, Korinto wa kwanza sura ya 3 mstari ule wa 9 unasema hivi: maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Paulo anawaandikia Wakorinto, anawaambia habari ya sisi kuwa ni watendakazi. Anasema sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu. Yaani hapa Paulo anapowaambia hawa Wakorinto, anawaeleza nasema, pale mimi nilipookoka, pale wewe ulipookolewa, jamani, pamoja na mengine mengi ambayo Mungu amekufanyia, anapokufanyia hayo aliyokufanyia, kwamba amesamehe dhambi, pale ameondoa magonjwa, sijui kero gani ambazo zilikuwa zinakusumbua amezitupilia mbali, anatengeneza mtendakazi pamoja na yeye. Unajua Paulo anaelezaje? Anasema kwamba dunia ni kama shamba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani anaisema dunia ni kama shamba, dunia ni kama nyumba. Sasa ni lazima iwe na watendakazi wake. Shambani wapendwa, huwa wanapelekaga watendakazi kwamba hawa ninao watendakazi wa shamba langu. Kwa hiyo wale watendakazi wanashughulika, mwingine kufanyaje, mwingine kufanya hivi, mwingine kufanya hivi. Maana katika shamba moja huwa kuna shughuli nyingi. Zipo za kuandaa shamba, zipo za kutifua ardhi, zipo za kupanda, zipo za kupalilia, zipo za kuweka mbolea, zipo za kuweka dawa, zipo za kufanya hivi. Kwa hiyo unakuta kwenye shamba moja kuna shughuli nyingi. Na anapotumia neno anasema nyumba. Nyumba kama hii wapendwa, ina mambo mengi mle ndani. Kwa hiyo inahitaji watendakazi wengi. Kwa kweli kwenye nyumba wapendwa, kwa kuwa hiyo nyumba ina mambo mengi mle ndani, kwa hiyo inahitaji pia watendakazi wengi. Na ndio maana unaweza ukaona hata hapa kanisani jinsi jengo letu lilivyo. Hili lina vitu vingi sana mle ndani. Humu ndani kwa hiyo panahitaji watendakazi wengi. Unaweza ukakuta humu kuna wafanya usafi wanaoshughulika tu na sakafu labda na ukuta na kitu gani. Hawa nao ni kundi. Wengine ni watendakazi kwa ajili ya madhabahu. Hapa madhabahuni kuna huduma nyingi. Wengine ni watendakazi kwa ajili ya vyombo vya kanisani, kwamba tunapoweka vyombo vya muziki lazima viwe na watendakazi wake. Wengine si kufa. Yaani unakuta kuna makundi ya watendakazi. Kwa hiyo inaonyesha hivi, sisi tuliookolewa tumeitwa pamoja na kufanyiwa yale mahitaji yetu, lakini Mungu anatengeneza watendakazi. Jamani, Biblia inapozungumza kwamba nanyi mtamla hivi, mtakuwa mmevaa viatu miguuni, mtakuwa mmefunga viuno vyenu na mtakuwa mna fimbo mikononi. Hii ni lugha ya kiaskari, hii ni lugha ya watendakazi. Hii ni kwamba wewe sio bure, yaani wewe umeitwa kwa ajili ya kazi maalum. Mimi nimeitwa kwa ajili ya kazi maalum. Hakuna mtu ambaye amewekwa eti ameitwa kuokoka pamoja na kufanyiwa mambo mengi ya kusamehewa na kuponywa na kulindwa kila siku. Ni hivi, Mungu anajitengenezea watendakazi kwa ajili ya kazi yake. Paulo hapa anawaambia Wakorintho, anasema maana sisi wote tu watenda kazi pamoja na Mungu. Kwa hiyo tuna kazi pamoja na Mungu. Mungu anawajibika na mambo mengi. Yesu siku moja akaongea akasema, maana Baba yangu anafanya kazi mpaka leo. Yaani Mungu swala la kuumba, swala la kuwatafuta watu lipo kila siku. Anawatafuta watu wenye hali mbaya ili aweze kuwaleta kwenye ufalme wake. Sasa anafanya kazi pamoja na nani? Lazima atuchague sisi. Na ndio maana nikaona, ndio maana Mungu anajishughulisha sana kwa ajili ya mambo yetu. Akikupata wewe mmoja, anashughulika na wewe kweli, anakusafisha kama ni magonjwa, kama ni nani, yote yaliyokuoneaonea yale anayatoa, ananyosha viungo, walemavu wale anawanyosha, anaweka muujiza wa kuona, anaweka muujiza wa kusikia, anaweka viungo vikawa na nguvu. Kwa nini anashughulika haya? Ni kwa sababu anataka watenda kazi ili wafanye kazi pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa leo tunasoma kwenye kipengele hiki cha meza ya Bwana kwamba Mungu alipowaambia baba zetu kwamba wavae viatu wakati wanakula, wavae mkanda kiunoni wakati wanakula, wawe na fimbo mikononi wakati wanakula, alikuwa anawaambia ninyi ni watenda kazi pamoja na mimi kwenye shamba langu na kwenye nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Yesu akaongea akasema kwamba mavuno ni mengi bali watenda kazi ni wangapi? Ni wachache.
Unajua lugha ile aliyoisema Yesu wakati ule aliisema kwa sababu hakuna mshirika, hakuna mtu aliyekuja kwa Yesu eti ameitwa tu yeye asubiri. Hapana, yaani ni kila mmoja lazima awe na kitengo maalum kwenye kazi ya Bwana. Na ndio maana ukiona Paulo anaeleza sana kwa Wakorinto alipoenda mpaka kwenye sura ile ya 12 anaelezea, anasema sisi ni mwili wa Kristo, yaani sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Ukisoma hiyo sura ya 12 ya kitabu cha Wakorinto unagundua kwamba Paulo alikuwa anafundisha kila mmoja tujione kwamba kama vile mwili ulivyo, mwili ule una viungo vingi. Maana anafundisha hapa, anaeleza, anasema mwili huu mmoja unapouona ni kama umeungana, lakini umejumlishwa na viungo vingi. Maana mwili mmoja lakini una jumla ya viungo vingi. Na ndio maana ameongea sana habari hiyo kwa Wakorinto. Wakorinto walikuwa wanafundishwa ili wajipambanue, kila mmoja ajielewe kwamba yeye ni sehemu moja katika ule mwili. Ameeleza sana viungo vile viko vilivyo hadharani na vingine viko ndani, lakini akasema mwili huu wapendwa, ni lazima kila mmoja ufahamu kwamba una viungo vingi na kila kiungo kina kazi yake. Ukisoma habari ya kitabu cha Wakorinto anaelezea, anasema kwamba jamani, hakuna kiungo ambacho kinakaa bure. Kila kiungo kina kazi yake na kila kazi inaujenga ule mwili. Kwa hiyo kila mshirika awe wa hali gani, wapendwa, hakuna aliyekuja kwa Yesu eti yeye ni bure, eti yeye hafai, eti yeye sijui namna gani. Ni hivi, kila mmoja ana kazi yake na kila mmoja ni wa maana sana kwa Kristo Yesu. Ili mwili uweze kuwa kamili, ni lazima viungo vyote viwepo na lazima kila kiungo kifanye kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Nyie wenyewe mnaelewa kwamba mwili unapopungua kiungo kimoja, ule mwili unaitwa ni mlemavu, si ndio wapendwa? Unajua jina ulemavu limekujaje? Ni kwa sababu kiungo kimoja au viwili au vingapi haviko sawa au havipo. Sasa huyo mtu lazima, hamtamtaja huyu kwamba ni mtu kamili, mtasema huyu ni mlemavu. Na sasa unaona jinsi ambavyo mlemavu ambavyo anatakiwa Biblia hii imemzungumzia. Mlemavu ni mtu wa kuhurumiwa, mlemavu ni mtu wa kuhudumiwa, maana kutokana na upungufu wa viungo vyake haviko kamili, huyu mtu hawezi kujitosheleza mahitaji yake. Kwa vyovyote lazima wawepo wengine ili waweze kumsaidia. Kwa maana hiyo hata kanisa au mtu yeyote ambaye amekuja kwa Yesu anapokuwa yeye hana kazi yoyote, ukweli ni kwamba mwili wa Kristo unakuwa na ulemavu. Sasa Mungu akasema mimi sipendi kuwa mlemavu, na ndio maana hata kwa walemavu wa mwili Yesu huwa anakuja na miujiza, anataka kunyosha, anataka kuweka viungo ambavyo vimepungua ili mtu huyu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila kazi iliyo njema. Kwa hiyo Mungu anapenda sana kila mshirika awe na kazi yake. Kila mshirika lazima awe na kazi maalum katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta Paulo hapa anaelezea habari ya kitabu hiki cha kwa Waefeso, anawaandikia hivi kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Sasa unajua anapozungumza hayo anawahimiza kwamba kwa kuwa wao ni watendakazi katika Bwana, sasa wanahitajika wawe na moyo wa namna gani? Unajua, najifunza sana habari za wanajeshi. Wanajeshi katika mafunzo yao huko wanapokuwa kwenye mafunzo, ukiwauliza wanafundishwa vitu viwili vikubwa. Cha kwanza ni wao kujijua kwamba wanaweza. Hilo ni jambo ambalo wanajengewa kwenye ufahamu wao. Waingereza ndio wanatumia neno kwamba psychology, yani kwenye fahamu zao, kwenye ufahamu wao. Kwenye ufahamu wao wanajengewa maneno kwamba wanaweza. Yani kila mmoja anafundishwa kwamba wewe hivyo ulivyo unaweza, hakuna jambo likakushinda wewe. Kwa hiyo kuna wakati wale walimu wao Wanazungumza nao maneno ya kuwaaminisha kwamba wanaweza. Kwa hiyo wanaijenga psychology ya mtu au ule ufahamu wa mtu kwamba ajione kwamba yeye anaweza, haijalishi alivyo. Maana huko jeshini ndio maumbile haya tulionayo, mwingine mrefu, mwingine mnene, mwingine mfupi, mwingine hivi, mwingine vile. Lakini wote wanafundishwa hivi, hivyo hivyo ulivyo, kama ni mfupi au mrefu au vipi, wewe unaweza. Sasa wanakolezwa kweli haya, na ndio maana nafuatilia mafunzo ya wanajeshi. Kuna maneno ambayo wanafundishwa, anakuwepo mtu msemaji mbele yao kama hivi mlivyokaa, anakuwa mwongeaji kweli, anaongea, anawaaminisha wale wasikilizaji wake, anawaambia wewe hivyo ulivyo unaweza. Sasa kwenye maelezo yale, huyu msemaji anaweza akaanza kuainisha maadui zao. Wewe hapo ulipo kuna adui wa hivi, wewe hapo ulipo kuna adui wa hivi, wewe hapo ulipo kuna adui mwingine wa hivi, wewe hapo ulipo kuna adui mwingine hivi. Yaani anajaribu kuwaelezea maadui wao. Hao wasikilizaji wanaanza kusikia na kuelewa kwamba kumbe hapa nilipo kuna adui wa hivi, kuna adui wa hivi, kuna adui wa hivi. Anamfahamu vizuri adui yake. Yule msemaji anawasimulia habari za maadui ambao wapo, na sasa pamoja na hali zao zile za maadui kwamba wanatisha si wana nini, lakini anawaaminisha kwamba huyo adui pamoja na hali yake wewe unaweza kumshinda. Kuna kuta wale maaskari wanajengewa ile hali ya kumwona pamoja na kuwepo huyo adui, lakini anasema huyu ni mdogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwaambie, ukisoma ile Samueli wa kwanza sura ya 17 inazungumzia habari ya Daudi na Goliati. Biblia inasema hivi, Daudi alikuwa ni kijana mdogo, lakini Goliati alikuwa ni mtu mzima, na huyo alikuwa ni askari wa miaka mingi na amepigana vita vingi. Maana ndio sifa aliyosifiwa kwamba huyu mtu amepigana maadui wengi wa nchi mbalimbali, amewashinda. Lakini Daudi kwa sababu alikuwa amezoeshwa kutamkiwa kwamba yeye anaweza, pamoja na utisho wa maadui na hali zao, lakini awaangalie kwamba huyu naye ni mmoja wa wale niliowashinda. Na ndio maana unaona jinsi ambavyo Daudi alivyoenda kwa mfalme Sauli, akaomba kibali kwamba nataka nikutane na huyu Goliati. Kwa nini atukane watu? Kwa nini adharau Mungu huyu? Kwa nini adharau mfalme? Huyu mfalme aliogopa sana, akimwangalia umri wa Daudi na kimo chake labda na nini. Akamwambia, kijana, huyu mtu ni mtu mzima kwako. Huyu mtu ni mtu ambaye ana uzoefu wa vita miaka mingi. Wewe ni kijana mdogo, hujawahi kupigana vita na maadui wa namna hii. Lakini Daudi akasema, mzee, ngoja nikwambie, mimi nimekuwa porini na chunga kondoo wa baba. Kule nimekutana na simba, kule nimekutana na dubu, sijui na wanyama wa namna gani wanataka kudhuru kondoo wangu. Lakini Mungu alivyoniwekea ameniambia huyu simba pamoja na nywele zake sina makucha na nini, nilikuwa namrukia huyo simba, nilikuwa namrukia huyu mnyama, nampasua namwachisha kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, mimi najifunza maaskari wa Pembe, jambo la kwanza huwa wanafundishwa, anakolezwa kuambiwa yeye anaweza. Maadui wapo, lakini asiogope, asitetemeke, anaaminishwa kwamba uwezo anao ndani yake. Kwa hiyo Daudi aliusema uwezo wake alionao mbele ya mfalme, akasema huyu haijalishi umri wake, haijalishi si vita vyake alivyopitia, mimi huyu ni mdogo. Kanamfananisha na mambo ya simba, sina watu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafunzo ya kiaskari ya kwanza huwa ni kuaminisha, unatazamishwa ujione wewe ukoje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili ambalo maaskari huwa wanafundishwa sasa, wanaanza kuwekewa utayari mwili wao. Sasa baada ya mafunzo hayo wanaambiwa sasa kaeni mistari hivi. Ndio yale mafunzo ya mguu pande, mguu sawa, mara geuka, sijui mara hivi, mara inama, mara hivi, yani hivi. Yani mazoezi ya viungo. Unakuta wale watu baada ya kuwa wamefundishwa, wamekolezwa kwamba akili yao imeshaaminishwa kwamba wanaweza.
Hivi ndivyo baadaye wanaambiwa sasa njoo hapa kwenye mstari. Hili lenye kusema linamaliza, linakuja jitu jingine. Halina maelezo. Nakwambia tu tembea mbele, geuka hivi, weka mguu hivi, weka hivi, inama, lala hivi, hivi. Yaani linaufanya mwili sasa utengenezewe mazingira ya kuweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa, Paulo anawaambia Waefeso kwamba miguu yenu, anahitaji miguu, anasema miguu yenu, anasema viuno vyenu, anasema mikono yenu. Sasa unajua nikagundua yale yale yaliyosema huko Agano la Kale wakati wa kumla huyu kondoo, wawe miguu yao imefungiwa viatu, viuno vyao vimefungiwa mkanda, na mikononi mwao kuwe na kitu. Nikasema haya mambo kwa nini amezungumzia miguu, amezungumzia kiuno, amezungumzia mikono? Paulo naye anazungumza kwa Waefeso, anazungumza habari ya miguu yenu, sijui viuno vyenu na mikononi mwenu. Nikajua hii ni lugha ya kijeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi wapendwa tu watenda kazi pamoja na Mungu. Hakuna mtu anaitwa bure. Mimi nikukumbushe kabisa mtu wa Mungu. Yaani hakuna mtu aliyeokoka Yesu ameshughulika naye eti amemtoa kwenye wapi alafu akakuleta. Hajakuita bure, wewe ni mtendakazi. Na haya mambo yote ambayo labda wewe unalalamika na yeye anashughulika nayo, anayatatua, anakuandaa wewe ni mtendakazi wake. Na hili ni deni. Paulo ameeleza sana, amezungumza, anasema unajua tunadaiwa na Mungu. Tunadaiwa nini? Tunadaiwa kwa ajili ya kazi yake. Unajua Mungu anapokupa kwamba leo uko salama, leo una afya, una uwezo wa kuona, una uwezo wa kutembea, una uwezo wa kuongea, una uwezo wa kufanya. Hilo ni deni. Mungu amekutengenezea akakwambia wewe sasa unaweza kushika, una uwezo wa kusema, una uwezo wa kuona, una uwezo wa kutembea, una uwezo wa kufanya hivi. Anakudai. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu la leo ni meza ya Bwana, si ndio wapendwa? Lakini tunapokula hiyo meza ya Bwana lazima tufahamu kwamba tuliambiwa tunakula tukiwa na viatu mguuni, viuno vyetu vimekazwa mkanda na mikononi kuna fimbo. Kwa nini hayo? Sisi ni watendakazi wa kazi ya nani? Ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe.